Mbali ambazo tuko nazo, na aendelee kutupatia amani na umoja wa taifa letu, ndio tuweze kuendelea kwa pamoja. Bishop, umesema ya kwamba tumekuja kanisa lako la mabati, lakini mimi vile najuavyo ni ya kwamba iwe ni ya mabati, iwe ni ya matope, iwe imejengwa na dhahabu, Mungu ako katikati wetu pahali tulipo. Kwa hivyo pahali tuko hapa ni hekalu yake, na sisi zote twamshukuru na twamrudishia asante kwa kutupatia nafasi kama hii. Nataka pia nishukuru sana viongozi wa madhehebu mbalimbali ambao wamekaa hapa kwa kuacha shughuli zao tofauti tofauti, kwa kuomba ruksa kwa waamini wao ya kwamba siku ya leo wangependa kuja kuungana na presiding bishop kumsaidia kwa yale ambaye anataka kutekeleza. Asanteni sana na tunawashukuru sana. Hiyo ability ya viongozi kujiona ya kwamba sio maadui, but they are just brothers and sisters, maybe who belong to different houses, but all who belong to the same Father, and all who seek to pass on his message of love, of compassion, of sympathy, and of encouragement to his people. So today they are here to encourage our brother Bishop Mulwa. Tomorrow na wewe utakuwa kwao kwa encourage. That is the kind of country we wish to live in, where we see each other not as enemies, but as brothers and sisters of the same God. Ya pili, niungane pamoja na presiding bishop kuwapongeza kwa sababu kulingana na vile tumeelezwa ni ya kwamba nyinyi wenyewe waumini wa AIC Pipeline ndio mumejitolea, mumejikakamua kujenga hii hekalu, lakini pia kujengea watoto wenu, watoto wa majirani wenu shule hii ambaye nimeweza kupata nafasi ya kuifungua leo. Hongera kwenu nyinyi nyote. Hongera kwa watoto wetu ambao wamemaliza mtihani na wamefanya vyema. Tunawaombea ya kwamba mkisonga mbele kwa masomo yenu, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, na ile bidii ambaye mumeweza kuweka ndio muweze kupita vile mlipita, muweze kuendelea na hiyo bidii, na mimi najua Mungu atawabarikia. Vile nimesema, sitaki kusema mengi, tumesikia mengi hapa Na nafikiri Bishop amemaliza kuhubiri.